Hello mambo, ni MULLAH Media channel ambayo watu wengi wanapenda sana kuifuatilia, channel ambayo ni full burudani na ni kabambe sana. Yes, leo ndani ya MULLAH Media nimekuletea kile kipindi chako pendwa sana, kipindi kingine bali ni Chepesi, kipindi ambacho kinakuja na yale maswali mawili ambayo yanakuwa ni yenye kurefresh mind, lakini pia ni maswali ambayo yanakuwa yakichangamsha ule ubongo wako. Swali la kwanza nikikwambia kwamba je, ni kifaa gani cha kiteknolojia ambacho kinatumia kiwambo? Lakini swali la pili linakwambia kwamba ni sehemu gani ya mwili wa binadamu ambayo inatumia hewa? Ni Princess Kalicy, toto la Double J International Bab. Welcome and enjoy ndani ya kitaa. Kaka unaitwa nani?
Dula Dula boy.
Dule. Sehemu gani ya mwili ambayo inatumia hewa?
Pua, pua.
Pua. I say.
Ya pua ziko sehemu mbili. Pua na kwenye namba.
Eh bwana, wewe ni mtumiaji wa teknolojia?
Ah, hapana, hapana.
Tumie. Eti wewe ni mtumiaji wa teknolojia?
Yeah.
Unatumia teknolojia ya aina gani? Au unaweza ukanitajia teknolojia mbalimbali ambazo umewahi kuzitumia au unazozitumia?
Mimi teknolojia bwana, mimi ninachojua labda niwe na smart, yani ni mtu ambaye nafuatilia labda mita, hizo ndio teknolojia.
Ni kifaa gani cha teknolojia ambacho kinatumia kiwambo?
Aisee sijajua, ila nadhani ni smart au wifi zile wanaziita wifi.
Ni kifaa gani katika mwili ambacho kinatumia hewa?
Pumzi.
Pumzi, eh?
Ndiyo.
Eti dada, ni kweli kifaa kinachotumia hewa ni pumzi?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Eh bwana, mambo vipi?
Mambo iko poa kabisa. Niambie.
Mimi naitwa Princess, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Jeff Makompyuta hapa kwa jina la biashara ndo hilo.
Aisee, nafurahi sana kukufahamu.
Ndio.
Bwana Jeff, mimi nina maswali ya kichokozi, maswali fulani ambayo ni ya kurefresh mind. Uko tayari nikuulize?
Wewe uliza tu.
Aisee, Bwana Jeff, ni kifaa gani katika mwili ambacho kinatumia hewa?
Kifaa mwili kinatumia hewa?
Yes.
Mapafu.
Mapafu. Wewe ni mtumiaji wa teknolojia?
Yes.
Hata mimi mwenyewe naona teknolojia kama zote humu ndani.
Sawa.
Hivi Jeff, unaweza ukanitajia mifano ya teknolojia?
Kompyuta, simu.
Yes.
Teknolojia ni nyingi, vifaa vya usafiri, pikipiki, magari, hivyo.
Yes, vizuri sana lakini mimi Jeff nina swali moja la kukuuliza kuhusiana na teknolojia. Uko tayari?
Uliza tu.
Jeff, ni kifaa gani cha teknolojia ambacho kinatumia kiwambo?
Kiwambo?
Yes, kiwambo.
Bwana, kiwambo kwanza umenitoa nduki yani. Kiwambo bwana, umenitoa nduki.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Princess, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sikuzani.
Ni kifaa gani katika mwili ambacho kinatumia hewa?
Shavu.
Shavu.
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio.
Wewe ni mtumiaji wa teknolojia?
Ndio.
Teknolojia ipi labda ambazo wewe unazitumia?
Nachoma mahindi.
Wow, kuchoma mahindi eh?
Ndio.
Vizuri, nani teknolojia sete? Ni kifaa gani katika teknolojia ambacho kinatumia kiwambo?
Spoko.
Spoko eh?
Ndio.
Hello mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Pole na kazi.
Asante.
Mama, swali la kwanza napenda kukuuliza ni kifaa gani katika mwili ambacho kinatumia hewa?
Pua.
Pua. Umejitahidi mama, pua. Ni kifaa gani cha mwili ambacho kinatumia hewa?
Ambacho kinatumia hewa? Kuna moyo.
Moyo?
Alafu kuna mapafu. Alafu kuna na kadhalika. Viko vingi zaidi.
Eti ni kifaa gani kwenye teknolojia ambacho kinatumia kiwambo?
Ambacho kinatumia kiwango.
Kiwambo.
Kiwambo.
Yes, kiwambo.
Hicho sijakielewa hisi.
Ni kifaa gani katika mwili kinachotumia hewa?
Mwili hauna kifaa.
Wewe ni mtumiaji wa teknolojia? Hapana. Kwa nini?
Sijafika kwa bado.
Nakuona umechangamka sana, uko vizuri sana.
Niko sawa, niko sawa katika maisha yote yote.
Maise, da, uko vizuri sana Andrea.
From nowhere nipo.
Aisee, Bwana Andrea, mimi nina maswali yangu hayo mawili ambayo nataka kukuuliza siku ya leo. Uko tayari?
Niko tayari.
Ni sehemu gani ya mwili ambayo inatumia hewa?
Hewa ni kama pumzi.
Maji na uhai wangu unavyotembea mimi.
Uhai wako. Ni vifaa gani vya teknolojia ambavyo wewe ushawahi kuviona au kuvitumia?
Kuvitumia? Sijui kampuni gani unatumia, kampuni gani?
Haujui kabisa.
Kwa kampuni ambayo unatumia wewe.
Ni kifaa gani cha teknolojia ambacho kinatumia kiwambo?
Sister.
Kifaa gani cha teknolojia ambacho kinatumia kiwambo? Maki hapo kwanza cheki yani. Ni sehemu gani katika mwili ambayo inatumia hewa?
Hewa.
Hapo sielewi mimi.
Aisee. Wewe ni mtumiaji wa teknolojia? Nadhani umesikia majibu mbalimbali kutoka kwa wana na kutoka kwa watu mbalimbali ambao tulikuwa tukiojiana nao siku ya leo. Bila shaka umeenjoy na umepanua ubongo wako na umefahamu kile kinachokuhusu na ulichokuwa haukijui. Lakini siku ya leo nilikuwa na maswali yale mawili. Swali la kwanza ambako nilikwambiaje, ni sehemu gani ya mwili wa binadamu ambayo inatumia hewa? Sote tunaelewa kwamba system nzima ya mwili inatumia hewa, sio pua peke yake wala mdomo peke yake wala mapafu peke yake. Ni system nzima ya mwili inatumia hewa. Lakini swali la pili nilikuwa nakwambia kwamba ni kifaa gani cha teknolojia kinachotumia kiwambo? E bwana, kiwambo ni sehemu ile ya mbele ya skrini yako. Nikizungumzia kwenye TV lako pale mbele, ile ni kiwambo. Kwenye simu yako, hizo simu janja au iwe kile kismart kitochi au tochi chenyewe, ile nacho kinatumia kiwambo. Kwa kiwambo ni sehemu yoyote ya mbele ya skrini yako. Usiache kushare na kulike na kusubscribe zaidi na zaidi ndani ya MULLAH Media, kiboko ya burudani. Ni Princess Kalicy. Thank you. Bye bye.